This is special for you.
Yes, we back again as a special, na leo kuna kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana nimeona nikizungumzie. Unajua watu wengi tumekuwa tukisikia kwamba kuna issue ya Freemasons also, lakini pia tukaweza kujiuliza ni nani ambaye anawasimamia Freemasonry, ni nani ambaye ni mkubwa wa Freemason. Kila mtu anatamani kujua ni shetani, ni nani eh? Tunataka kujua, watu wengi sana wamekuwa na nia ya kutaka kufahamu who is the yule mkuu ambaye anaisimamia Freemasonry. Sasa leo nimeamua nikuletee hapa, sijui sana kwa undani sana, lakini kwa yale machache utaweza kuyafahamu kupitia Jack Special na Special for You TV na haya ambayo ninakusogezea hapa ili uweze kuyafahamu, uweze kuyajua, uweze kuyaelewa. Mambo ni mengi, muda ni mchache sana. Leo nataka nikufahamishe ni nani anayeisimamia Freemason ama ni nani ambaye anaongoza Freemason. Hicho ndicho ambacho ninakuletea hapa, lakini tutazungumzia kuhusiana na kafara pia za Freemasons also, but that is a next video. Sikiliza hapa. Freemasonry ni shirika la kindugu ambalo linajumuisha lodges mbalimbali kama unavyojua, yani tunaita kwamba Freemasons as a fraternal organization that is composed of individual lodges or chapters. Kama ulikuwa hujui, now you gonna know. Lakini kikubwa tujue kwamba Freemason huwa wanakutana kwenye lodges mbalimbali, na hizo lodges kuna ma Grand Master, kuna watu ambao ni viongozi katika hizo lodges mbalimbali ambazo wewe unazijua. So mimi nitaka nikujuze kwamba kila lodge kawaida huongozwa na mwalimu ama master ambaye huchaguliwa na wanachama wa hiyo lodge ambayo wao watakuwa wanahudumu, lakini pia kwa muda wa mwaka mmoja tu ndiye anaweza kuhudumu huyo mtu hapo. Katika ngazi ya kitaifa, kila nchi kwa kawaida ina Grand Lodge yake ambayo ina jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli za lodge binafsi ndani ya mamlaka yake. Grand Lodges hizi kwa kawaida huongozwa na Grand Master ambaye pia huchaguliwa na wanachama wa Grand Lodge. Ni muhimu kutambua kwamba Freemasonry ni shirika lililogatuliwa na kila lodge iko binafsi, inafanya kazi kivyake na kufanya maamuzi yake kulingana na kanuni na shirika hilo la Freemasonry. Sijui umenielewa? Yani kila nchi duniani kuna Freemasonry, lakini kila nchi duniani kuna Grand Lodge, na katika kila Grand Lodge kuna Grand Master ambaye ni kiongozi. Sasa yule kiongozi wa ile lodge ya ile place ndiye kiongozi, na kila watu waliopo pale katika ile lodge wanafanya kitu ambacho wenyewe wanataka kukifanya, yani wanajiongoza wenyewe, wanatengeneza kama ni pesa ama nini wenyewe. That's why unaweza ukasikia kuna mtu wa Freemason hapa, lakini yeye anatambuana na mtu wa Freemason wa somewhere else, maybe TZ, Uganda, Nigeria and other countries, lakini hawashirikiani sana, wako mbalimbali kidogo. Na ndio maana katika Freemasonry ukiingia pale pale, kila mtu aliyopo pale anatoka katika dini fulani. Anaweza akawa anatoka kwenye Uislamu, anaweza akawa anatoka kwenye Ukristo, anaweza akawa anatoka Buddha, anaweza akawa anatoka Uhindu, anaweza akawa anatoka popote pale. Ndio maana wamesema kwamba Freemason haina dini. Sasa naenda na kujuza taratibu, mambo ni mengi, muda ni mchache, na kujuza taratibu taratibu, mwisho wa siku utakuja kuelewa kwamba nini ni secret society. Utaweza kuielewa na utajua hapa hapa kupitia Special for You TV. Tunachambua tu, si kwa ubaya, tunataka tukujuze, na ndio maana wao wanasema hawachukui mtu ambaye hayupo ama haabudu kwenye dhehebu fulani. Kila mtu anaabudu sehemu anayotaka, lakini pia apart from kuabudu sehemu unayotaka, pia kuna mapoliticians, kuna musicians, kuna doctors, kuna anyone, businesses mans and women's and other people wako mule ndani wanafanya yao. So tuendelee mtu wangu, utapenda utakachokisikia hapa kupitia Special 4U TV ni nani wanayemwabudu ndani ya Freemason, ndio tunachokizungumzia kikubwa sana bwana hii. Lakini pia ukumbuke wanaoneanaga wivu pia, au sio? Huyu ni mkubwa, huyu ana pesa, huyu ana nini hivyo, lakini all in all wote ni wamoja na wote wanashirikiana kwenye kazi. Uwe unamuonea wivu, umuonei wivu, lakini wote mnafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba Freemason inasonga mbele. Kwa hiyo usijiulize hivi ni nani anayeiongoza Freemason. Sasa katika hao wote unaweza kukuta nchi mbalimbali, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda and other countries, utakuta kwamba yule kiongozi ndiye anayetoka sasa pale anaenda kukutana, wanafanya ile meeting kubwa sasa somewhere, wanakutana wakielewana hiki na hiki. Lakini je, kuna mtu ambaye alianzisha Freemasonry? Alianzisha kwa misingi gani? Alikuwa anataka kuanzisha, kwa nini alianzisha Freemasonry? Hicho ndicho watu wanachotakiwa kukijua. Lakini pia tumesikia ni secret society. Is that true? Freemasonry is a secret society as we know. So here through Special for TV utapata kuelewa kila kitu kama Freemasonry ni secret society ama sio secret society. Next video zitakuja zitatiririkana, hata wewe mwenyewe utashtuka, usiogope, lakini kwa sababu ni kawaida tu ya Special kuweza kukuletea video kama hizo hapo ili uweze kuelewa, kwa sababu lengo ni moja tu, kutaka kuifanya dunia iamke na kuweza kuelewa mambo mbalimbali. Vijana wengi wanaweza kupotea, vijana wengi wanaweza wakashindwa kufanikiwa kwa kuogopa ama kwa kukubali. Yani yapo hayo mambo. Kwa hiyo inategemea, A na B inaweza ikawa sawa, lakini mimi sina ubaya wowote, usinitafute, sina issue yoyote. Mimi na create contents and then nawaletea watu waweze kudiscuss hapo chini. E bana, be simple, be social. Check katika kurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini pia ukinicheck pale TikTok, Facebook, Twitter natumia Special for You TV. That is, thank you so much.
Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck kwingine kote Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4U TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4U TV, waambie wenzako Special 4U TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo, nasema shukurani sana. Asante.